Japo ni kwa mwalimu ni pressure kwa sababu tayari una wachezaji ambao watu wanadhani ni bora kwenye nafasi hizo za viungo washambuliaji. Kwa kuna wakati watu wanataka kulazimisha watumie wote kwa wakati mmoja. Lakini mara nyingi mwalimu anazingatia zaidi ule uwiano wa timu. Pindi timu inapokuwa na mpira na nyakati ngumu ambazo ni timu bila mpira. Yaani nyakati ngumu kwenye kiwanja ni nyakati ambazo timu haina mpira. Kama utakuwa na idadi ndogo ya watu ambao wanautafuta mpira, unaweza ukawa na wakati mgumu sana kwako. Kwa hiyo ni namna ambavyo mwalimu anaanza kuangalia ana balance kiasi gani kutokana na wapinzani. Na kuna wakati mchezo unaweza kumlazimisha kwamba tunahitaji kucheza na watu wote wenye aina ya viungo washambuliaji ili tuweze kupata kile ambacho tunakihitaji bila kuangalia athari za kucheza nao wote kwa pamoja ambazo ni athari hasi. Unaweza ukaangalia upande wa chanya na ukakulipa. Yeah.
Lakini sasa hivi ninachofahamu mimi kwenye vichwa vya mashabiki wa Yanga, Edgar Kibwana na Kiemba wanatamani kuwaona awepo Stephane Aziz Ki, Clatous Chota Chama, Pacome Zouzoua, wote wawepo kwenye kikosi cha kocha.
Yeah. Na unakumbuka nyakati za mwalimu Nabi alikuwa na Aziz Ki na Faisal Salum Abdalla. Unaona vile ilivyokuwa ni ngumu kutoka kwa mashabiki, lakini kwake ilikuwa ni rahisi kwa sababu kila mtu alikuwa anampatia kulingana na
Of course.
Majukumu yake.
mechi ambayo anamhitaji. Yaani namhitaji leo nani kwa nini? Lakini kwa mashabiki walikuwa wanasema kwa nini wasicheze wote?
Wote, yes. Hiyo ndio pressure yenyewe hiyo.
Lakini umeona baada ya kila mmoja kutafuta sehemu yake ya kucheza ya kudumu, umeona bado wamekuwa wao ndo wanashindana kwenye ligi yenyewe.
Yeah, of course.
Kwa hiyo utaona ni watu ambao walikuwa na ubora, lakini walikuwa sehemu moja, inabidi mmoja acheze, mmoja apumzike, au mmoja asicheze eneo ambalo alikuwa ana enjoy zaidi kulicheza.
Lakini kwa ukitazama kipindi kile Edgar, thamani ya Stephane Aziz Ki tumeiona baada ya Faisal kuondoka. Na thamani ya Faisal imeonekana zaidi baada ya kuelekea, yani hawa walipopishana kila mmoja akawa kwenye eneo lake, tuliona kabisa hawa ndio wamekuja kuwa ni mastaa msimu huu na wanashindania hata kwenye upande wa tuzo. Kwa hiyo mashaka yanakuja kwa Yanga, yani sioni hii. Yani
Na pressure ipo always, na Kiemba ameanza vizuri sana. Of course kwa mwalimu ni pressure kubwa sana kwa kuangalia wasifu wa wachezaji ambao tunawazungumzia hapa. Namzungumzia Stefani ambaye amekwisha weka chata yake kwenye club, top scorer wa club wa msimu uliopita wa ligi na katika mashindano mengi kwa ujumla wake, lakini bado yupo Pacome ambaye changamoto ya majeraha ilimfifisha kidogo namna ambavyo alivyomaliza ligi.
Yeah. Yeah.
Chama tunajua wasifu wake na namna uwezo wake ulivyo katika ligi. Unajua wakati tunasifia kwamba kubaki kwa Gamondi inawezekana ndio usajili mkubwa au ni jambo kubwa kwa upande wa club katika namna nyingi sana.
of course. Yeah.
Why? Cha kwanza, kikosi anakifahamu na amekikusha weka muhuri wake kwamba yeye anabakia kuwa boss, yeye anabakia kuwa kocha.
Sure. Kwa sababu amesha prove tayari.
Amekusha prove katika hilo.
Yes, yes.
Kwa hiyo najua atapata pressure ya mashabiki, lakini bado mashabiki hawa wana imani kwamba ndio mtu sahihi wa hii project ambayo Yanga wanaamini wanaendelea nayo. Kwa maana wakati gani atawatumia wote, kwa wakati gani atamtumia mmoja wapo, au game plan ipi ni sahihi kwa ajili ya aina ya mpinzani ambaye anakutana nao. Kwa mimi kwangu angelikuwa kocha mpya, ingekuwa pressure kubwa zaidi katika namna ambavyo kikosi kinavyoonekana.
Pinzani, of course. All right.
Lakini as long as yupo Gamondi amebaki, na mimi ni swala la wachezaji kukubali kwamba mwalimu ndiye atakayeamua nani anacheza kwa
Ni Master Gamondi.
Yeah.
uhitaji upi na aina mpinzani ambao nakutana naye.
Yeah, of course. Kabisa. Na leo Stephane Aziz Ki amethibitishwa, kila kitu kimekaa wazi kwamba amesaini mkataba mpya, so maana yake ni kwamba Stephane Aziz Ki ataendelea kusalia kunako klabu ya soka ya Yanga, sio? Kwa upande wa Simba wakiwa Misri leo wameendelea ukarabati wa kikosi chao na baadhi ya majina yameendelea kuwekwa hadharani ambao hawatakuwepo kwenye kikosi hicho kwa msimu ujao. Babacar Sarr imethibitishwa amepewa thank you. Kwa hiyo ilikuwa dirisha dogo.
Ambaye alikuja dirisha dogo.
So na bado dirisha liko wazi, kwa hiyo tutaendelea kupata taarifa nyingi zaidi kuhusiana na kinachoendelea ndani ya klabu zetu. Si Simba wala Yanga pekee, bali kunako klabu mbalimbali za ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Bwana, hii ni Sports Extra ya Clouds FM na kukumbusha kwamba kila siku ya Jumatano huwa tuna mada inakuwa mezani ambayo tunaimulika, na muda mchache ujao tutafanya hivyo, na kukumbusha kwamba leo mada yetu itakuwa inahusisha, tunaona namna ambavyo kadri dirisha hili la usajili linaendelea